Kaa. Daktari, sasa nini huyu?
Kwambia huyo mama. Ni nini nilikukosea na familia yangu?
Kwanza nakumbuka ile chakula alinipea chakula nikalala nikajisahau. Venye niliamka nilisikia nimeamka kama mtu mwingine.
I don't want peace. I want problems always.
Guys, mother-in-law ndiye amefika. Acha tusikie kunaenda aje, si ndio? Daktari, mtatuelekeza juu mimi sina say.
Ni kweli, ni kweli.
Na lita naweza kaa jana nda kuweza kukaa.
Unajua Juni, wakati ambapo ulisema unataka kusikiza kutoka kwake, unaelewa, wakati ulisema
Kaa hapa nikae hapa nimpane mic. Hadi ningekomba ukae pale, huyu akae hapa. Huko kusumbua unajua uko na microphone.
aje hapa, ina tatizo. Mketi wapi?
Pale amka. Pale kusumbua.
Sawa sawa.
Niweze kushare mic.
Kwa hivyo Juni, kila ambacho nilifanya kwa roho safi nikaonelea angalau atembee, manake kule mimi sitaki kurudi.
Okay.
Nikaweza kumfanyia jambo kidogo atembee, na ningependa kumuonya tu kile ambacho tunataka kusikia ni ukweli mtupu, na asitufurahishe, afadhali atukasirishe, lakini atuambie ukweli. Kwa hivyo kile tunataka kusikia ni ukweli mtupu. Ukweli ya kwanza tunataka tuanze na jinsi ambavyo ilifanyika katika ile safari ya kusherekea mali, kufikia, kukuja, kifo, nini, kila kitu. Tuko pamoja. Nikiongelelea kifo unajua naongelelea nini. Tuko pamoja mama?
Uko mbele ya mahakama.
Nimesema nataka kusikia ukweli hata kama utauma, kuliko nifurahishe. Mimi sipendi kuona meno ambayo haina msingi. Niambie ukweli ambao ni mchungu, tusaidie. Kitu kingine, hawa wawili mtaongea tu mkiambiwa muongee.
Unasikia Monica na sister yake?
Sasa yule Monica, unanisikiza? Utaongea ukiambiwa uongee.
Mpe time aji explain.
Mpe muda azungumze kwa manufaa ya mtazamaji. Kuna mambo atasema au yajui, kuna mambo atasema unayajua, kuna mambo atasema pia Monica au yajui. Hata kuna mengine Juni ni mapya sana kwako, ila nataka mwenyewe aweze kuzungumzia.
Naweza mpea microphone?
Naweza mpa aweze kuzungumzia mwenyewe.
Madam. Is your turn, no? Nataka kusikia nikisema uongo tena unakuwa mgonjwa.
Akidanganya mi sina budi, si nimemwambia, nimemsaidia kidogo, ameweza kutembea. Hivyo hivyo naweza mrudisha pia pale chini, anaelewa ule ugumu ambao uko pale.
Inakuwa wazi.
Haya ni wakati wako.
Asante sana daktari.
Ongea penye mic iko kaingi. Mic iko wapi?
Mimi
Face your mic.
nimeteseka ya kutosha.
Ongea kwa sauti.
Nataka kusikiza, au uambii, ujiambii, unatuambia.
Mimi nimeteseka. Kwanza kijana wangu alienda na Shiro pia akanitoroka. Yaani vitu mingi zimenifanyikia, kuko mgonjwa, kujiharia, kila kitu. Lakini kwanza nataka kuomba Monica msamaha. Monica, mimi naomba tu anisamehe. Sikupenda, ni kafara. Na
Nataka ueleze msamaha unamuomba, nilimkosea hii, nikamkosea hii, nikamkosea hii. Wacha kuweka stori refu iwe fupi, unda ikuwe refu. Eleza ulimfanyia nini, ulimfanyia nini. Ama Juni uko haraka, kuna mahali unaenda.
Ah, ni time yake.
Zungumza.
Au uko na haraka? Ni time yako madam.
Nataka hata nijue.
Nataka aje utupatie reason. I want to understand this.
Tupe ukweli, ukweli mtupu.
The reason ya kuchukua kutoa mtoto mdogo kafara ni nini? Mtu ana dhambi. Hmm? The reason now. Ama unataka kusikia reason?
Nataka nijue. Ndio niweze kumnyonga vizuri.
Sio tumnyonge, tusikie.
Nami nataka itoke kwa mdomo yake, hatunyongi mtu yeyote hapa, itoke kwa mdomo yako.
Tena confess, Mungu atakusamehe. Watu dhambi.
Usiangalie eti hata mimi sawa,
Aya.
Hakunanga dhambi kubwa na ndogo.
naweza kuachilia, ila mbinguni pia pambania nafasi yako.
Eh bana.
Reason, mtoto aligonjeka. Nikaambia Shiro tumpeleke kwa madhabahu. After kumpeleka kwa madhabahu tukampea viazi. Hapo ndio mtoto alitolewa kafara. Lakini Shiro hakuwa na understand ni kafara ya nini.
Mtoto alitolewa kafara. We mama, what kind of a mother are you? Mtoto aligonjeka ama ulimtoa kafara wewe?
Mtoto aligonjeka kwanza ndio tukamtoa kafara. Alikuwa kijana wangu kwanza.
Aje, aje.
Juni,
Kijana wangu ndio, bwana yako ndiye alikuwa anastahili kutolewa kafara.
hebu Monica keti pale.
Nikasema kwanza kuliko juu bado niko na mjukuu, ndio nini, ndio nikatoa kale katoto kafara.
Mimi sijui ninyonge huyu mama ama nifanye nini. Sasa hata ukiongea mtoto wangu atarudi. Mtoto wangu atarudi hai. Mtoto wangu atarudi hai.
Juni, kuna
Hapana, hapana.
Monica kaji.
Mercy, this is
ambia Monica atulie pale.
too.
Tulia Monica, nataka nikueleze jambo. Unajua huyu mama ametuficha jambo Juni. Huyu mama Juni, huyu mama alikuwa ameambiwa ili kanisa ili uweze kuendelea fanya hivi na hivi na hivi, na ile option alikuwa amepewa ilikuwa kijana wake, lakini akawaambia niko na ile damu yenye bado ni nzuri, damu ambayo ni safi, na ile option ilikuwa imebaki ni ya mwanawe Monica.
Mama akamdhambi mpaka anaogopa kusema.
Kweli si kweli?
Mtoto
Ni kweli daktari.
Haya,
innocent. Mtoto innocent alikufanyia nini?
Ndio unaona nilikuwa nakuja hapo.
tulia. Wakaweza kumpeleka kule. Wacha hivyo, wanasema alipewa viazi. Ilikuwa kitu inakaa viazi, haikukuwa ni viazi.
Imepangwa.
Kweli si kweli?
Ilikuwa ukweli, ilikuwa viazi, ilikuwa type ya viazi lakini ilikuwa viazi.
Kweli.
Sasa nazungumza ndio unasema
Huko
Sasa pia ulikuwa huko.
huyo alikuwa, huyo ndo alibeba yule mwana.
Ukiangalia mimi ndiye nilikuwa nimebeba huyo mtoto, lakini ukiangalia kwenye ile bakuli ilikuwa linakaa kama kiazi, lakini sio kiazi, ila kilikuwa kimepakwa rangi nyekundu nyekundu, kilikuwa kimefunga fungwa.
Ila sio kiazi.
Ndio niliona wakipea mtoto.
Kwani ulikuwa umefungwa macho kiasi gani?
Nikafikiria nilikuwa ni, mi nilifikiria labda anaenda kufanyiwa zile ibada za kuponya mtoto, at least aombewe ili mtoto akue vizuri. Mimi Masi sikuwa naelewa huyu mama alikuwa ananiingiza kwa ile madhabahu, kumbe ilikuwa ni madhabahu ya giza. Amefanya mambo mingi hadi huyo kijana wake, yeye ndiye alikuwa ameambiwa atoe huyo kijana wake, akasema haezi akatoa huyo kijana wake, atoe mtoto wa my sister.
Mbona kutetea mtoto wa sister wako?
Masi by then sikuwa nimejielewa, lakini kwa saa hii sasa nimejielewa na nikaanza kuona kweli huyu mother in law kuna mambo mingi sana amefanya.
Unakumbuka nikikupea chakula?
Kwanza nakumbuka ile chakula alinipea chakula nikalala nikajisahau.
Shiro
Venye niliamka nilisikia nimeamka kama mtu mwingine.
mtu mwingine. Hapo ndio nilikuingiza hiyo chakula.
Nikuulize we mama, nikuulize wewe mama, hii chuki ilitoka wapi? Ni nini nilikukosea na familia yangu?
Na sikiza Juni, wacha nieleze Monica jambo.
Nilikukosea nini we mama?
Walikuwa na option ya watoto wawili, mtoto ni wake, alafu kuna watoto wako. Kwa hivyo akaona hata peana wake ule kijana wake mmoja, akaona apeane
Nikapeana mjukuu, nikapeana mjukuu.
Mtoto innocent hata hajui chochote.
mjukuu.
Eh? Mtoto innocent hata saa hii angekuwa hai saa hii.
Haikufaa ajue chochote.
Uliona hafai kuwa hai we mama.
Endelea,
Hata sijui nifanyie huyu mama. Shiro, ulikubali yote inifanyikie.
hebu endelea, endelea.
Monica sikuwa najua na sikuwa najielewa Monica.
Na sasa unaongea hivyo, situvamie huyo mama, situvamie huyo
Keti
Bado hajamaliza Monica, ni
mama.
sasa.
mengi yenye haujajua.
Nilisema umpe nafasi azungumze, nikikuacha umalize, pia unataka kumuua ama muue basi.
Hapana. Mtoto wangu hapana.
Haki inakuja, kila kitu kitakuwa
Unajua?
Daktari hata uelewi.
sawa. Si unasema vipi Juni? Ambia Monica naelewa ile uchungu anasikia, ila afuate utaratibu wa kazi. Sawa basi, nikamwambia mchape mama. Haya, mchape basi.
Mi ukiniruhusu nitaua, ukiniruhusu nitaua.
Haya, uwa yeye, uwa yeye.
Monica, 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 ah, Monica. Ah, Monica.
Niruhusu nivamie huyo mama.
Daktari, hebu sasa nini huyu?
Monica keti pale.
Monica, hebu acha ujinga, hebu rudi ukae juu. Ah, hebu kaa juu. Kwa nichafua. Hebu kaa juu, acha ujinga.
Nataka kuua yeye.
Wewe kimua alafu utaona nani wameua, hebu kaa chini.
Ama Masi aadhibiwe na daktari kidogo atulie.
Pia wewe unaongea, unaongea wewe, pia wewe unaongea.
Hahitaji kuadhibiwa yeye.
Unyamaze usikie. Nyamaze usikie. Ni mengi bado hujafahamu.
Unajua hata wewe yenye umepitishwa hapa alafu
Mwambie
Nimepitia
unasema
anyamaze.
magumu lakini sasa nimerudi kwa senses zangu sasa. Nyamaze usikie ni mengi.
Bado hujarudi kwa senses.
Asiponyamaza sasa, unajua kuna vitu zita nini
Mali yake unapanga kurudisha vipi? Maana yake mingi umetumia kukula tu, kukula tu.
kukula. Okay, hiyo nyumba niko na mbuzi kadhaa
Tuliona.
Wala mbuzi haitatosha kulipa hiyo vitu.
na kuna shamba kadhaa nitauza. Hapo ndio nitamrudishia zikiwa pesa.
Shamba yenye mlizika mtoto wangu.
Hiyo hizo. Hizo hata kununua vitu mingi Monica hujui.
Sijui nani.
Ndio maana nataka uwe mtulivu uelezewe.
Monica. Masi. Mother-in-law amekimbia sana kwa mali sana wakiwa na daktari. Kuna kitu mother-in-law amesahau kuelezea. Kuna wakati alinikalisha chini wakati sikuwa najielewa. Vile alinikalisha chini, unasikia kile chakula alinipea kilinifanya nikabadilika nikawa mtu mwingine tofauti. Kenye nilibidi niliingiwa na unyama fulani, kitu kispirit fulani yenye ina huruma, ina utu. Mimi niko tu. Mimi niko tu. So ilifika mahali nikachukia hata dada yangu. So wakati mother-in-law alikuwa ananiambia ubaya wa my twin sister Monica, so na mimi hiyo uchungu sasa ndio ilikuwa ina develop, inakuwa kishetani ndani yangu, naona Monica ni pepo ndani ya maisha yangu. So mother-in-law afika mahali akaniambia wakati wa Monica umewadia ya kurudi hapa Kenya. Akaniambia kwa sababu hawezi taka akuje akapatane na jinsi ambavyo tulishirikiana na mother-in-law kuhusu mtoto wake vile aliaga, na inaniuma sana na inaniumiza kwa sababu hakuna kitu mzuri, kuna kitu mbaya kama kujua ukweli na kurudi as normal wakati ulikuwa unatumika mahali fulani na huku unajielewa. Sasa mother-in-law aliamua kunitumia mimi ili niue sister yangu. Kwa hivyo katika ile harakati, wakati walikuja wakapata nikifanya uganga, nilifikiri nilikuwa nasaidia, kumbe sikuwa nasaidia, kumbe ndio nilikuwa naharibu mambo juu dadangu alikuwa ameandikwa kwa karatasi, akawekwa ndani ya chungu kilikokuwa kimejaa vumbi. Kwa hivyo tulikuwa
Jivu.
Jivu ili tuue Monica sister yangu, hata agongwe na gari akose kufika, afike tukiitua maiti tujue sacrifice imekamilika. Lakini kwa bahati mbaya,
Bahati mzuri ama mbaya?
bahati mzuri ama mbaya, Monica alifika nyumbani na akapatana na yale mambo alipatana nayo. Sasa mother-in-law huyu wangu hapa,
Bado unaendelea kumuita mother-in-law.
Mother-in-law wako tena.
Wacha tu nimuite hivyo.
Ujue wewe kichwa yako ni mbaya, una akili wewe. Bado unaendelea kumuita mother-in-law.
Wacha tu nimuite hivyo juu nishazoea
Ashamzoea kumuita.
Umuite kwa nini?
kumuita hivyo, lakini imenitoka. Imenitoka.
Unafaa umuite an evil woman.
Daktari, mimi nataka tu kujua hawa wasichana walikosea nini huyu mama hadi mama akaua mtoto wa Monica?
Ndio. Ndio.
Lazima kuna reason. Ndio Monica ashaimkosea na
Unaelewa Juni? Unajua kuna jambo haujui, na kuna jambo watoto hawaelewi. Kuna kitu moja nataka niwarudishe nyuma kabisa. Nyuma kabisa. Na nataka kuongea na huyu mama. Hawa watoto, yule baba yao na yule mke ambaye baba yao alikuwa amewaoa, sivyo? Yule mke alikuwa rafiki yako sivyo?
Kabisa. Childhood friend.
Wakati alikuwa rafiki yako, kabla hata hajakutana kufika kuzaa watoto nini, kabla hajakutana na baba yao, mlikuwa vijana.
Tulikuwa vijana. Tulikuwa watu watatu.
Sikiza nieleze.
Sasa umeshindwa kueleza.
Sikiza nieleze. Sasa Juni, huyu mama alikuwa anataka yule baba ya watoto amwoe yeye, waelewa? Lakini yule baba akaweza kuoa yule rafiki yake, mama ya hawa sasa.
Mama hawa sasa. Okay.
Ndipo akakuja akaweza kuzaa na yule rafiki yake hawa watoto. Hawa watoto kuolewa katika boma yake, hata si eti ni kwa ajili ya mapenzi ya ule kijana, ni huyu mama alisukuma ili aweze kufanya kitu inaitwa revenge. Wakati yule mama ya hao watoto aliaga, hakuaga tu eti kifo cha kawaida, iligharimu mikono yake pia, ili Yule baba yao aweze kuwaoa, kumuoa yeye awe mke wake, mama yao watoto. Wakati haikuwezekana,
So
Hata
nasikia
niulize, aliua mpaka mama yetu.
huyu ndio angekuwa mama yetu ama?
huyu ndio ingefaa awe mama yenyu, lakini baba yenyu hakumchagua yeye, alichagua rafiki yake. Chuki ilianzia pale, ndio akafikia kiwango mpaka kumwangamiza mama yenyu ili baba yenyu aweze kumuoa.
Sasa mama mwenye alituzaa sasa.
Wakati aliona haiwezekani, ndipo aliweza pia kumuondoa baba yenyu. Kile munapitia ni kwa ubinafsi wake, personal interest.
Shiro, umenifanyia nini?
Hakuna chuki ambayo nyinyi munabeba, ila chuki ilianzia pale kwa wazazi wenyu. Walikuwa marafiki wakiwa bado.
Nikuulize wewe, kwani ungepata mwanaume mwingine wa kupendana naye?
Unavyoona hata unateseka hivi, si eti kuna mambo ingine. Ukiangalia Junior ni mapacha, unaona, lakini si identical, sivyo? Yani hawafanani kabisa.
Lakini daktari,
Yule ukimuona yule anafanana mama yake kabisa. Ndio maana huyu akiona yule anakuwa ni kama ameona kitu ambacho kilimharibia maisha, kitu ambacho kilifanya asiweze kupata kile alitaka.
No.
Ndipo aliweza sasa kusema vipi nitaweza kufanya hivi ili kumuumiza zaidi, hata mahali ambapo yupo roho yake haitapumzika kwa amani. Ndio maana bado anakifanya mpaka wa leo. Hapa amebeba dhambi, ana mzigo wake wa dhambi mkubwa zaidi.
Shiro
Na huko alifanya hivyo, pande hii akaweza
aliua mama yetu huyu,
Sitaki hata kufikiria haya mambo.
kuingiza huyu katika ushirikina.
Ni magumu.
aliua mpaka baba yetu. Kwani ungepata
Daktari, kuna kitu
Sisi
mwanaume mwingine
sijaelewa.
tulimkosea nini?
wa kupendana naye?
Ngoja ngoja, nataka tuongee naye.
Kwani mapenzi is by force?
Nini haujaelewa?
Nakumbuka ile nilikuwa nataka ufungue watu wenye nilifunga hapa.
Naelewa kile kitu niliweza kuenda nacho, hukuambiwa. Wale watu ulifunga, niliweza kuenda nacho
Sijui.
Ile kalaba.
Sijui.
Na nitawafungua. Hiyo ndo kazi nimebakisha nikimalizana nawe,
Sawa.
na unaniambia mpaka kazi ya kufanya. Yaani una aibu kweli, una aibu Juni.
Shiro,
Katika maisha hata wa bado wanakuwa. Nataka ujue kitu moja, chuki mingi iko kwenye familia, sio ni chuki ambayo
chanzo za shida zetu ni huyu.
Huyu mama.
inatokea hapa, ni chuki ambayo ilianza pale nyuma, na ni vyema familia ikiketi chini na jaribu kuangalia ni kipi ambacho kilianza kabla ya hii kizazi, ni kipi kilianza. Huyu shida ni moja, baba ya hawa watoto, sio mambo ingine, hiyo tu.
Lakini kama daktari, lakini kama babangu alikuwa anapenda mama yangu, mbona huyu aingilie kati? Angekubali tu hapendeki.
Sasa hiyo ni maswali yake.
Sasa anatuangamizia nini sisi? Sisi tunajua ni tuko na makosa gani? Hata makosa sio babangu na makosa sio ya mamangu.
Muulize atakujibu. Sasa muulize atakujibu.
Wewe hii wivu yote ulitoa wapi we mama?
Kwanza tulianza na baba yako hata before.
Shiro, nikuulize, lazima ungeolewa na babangu wewe?
So babake alikuwa baga boyfriend wa huyu, akamwacha.
Yaani hata sile unaona, sikiza
Na si ukiacha unaachika.
Alikuwa anamtaka.
Juni huyo,
Yeye mwenyewe ndiye alikuwa anamtaka, si hujasikia daktari Masi?
Ndiye alikuwa anamtaka.
Masi, hujasikia daktari vile anasema huyu ndiye alikuwa anajiforce kwa babangu.
Kwa hivyo huyu ni seducer.
lakini baba yake wewe alikuwa anataka mama yenyu, yaani ile kupenda mtu amempenda.
Huyu ni kitu mbaya, kwanza ushetani kwanza kitu.
Huyo alikuwa analazimisha, yaani anasema yule mwanaume lazima awe wangu, lakini mwanaume naye akaona rafikie ambaye ni mama yenyu.
Na nasikianga babangu alikuwanga na pesa sana.
Sasa mama yenyu ndo alikuwa rafiki yake huyu.
I think hizo pesa huyu mama ndizo alikuwa anafuata.
Huyu mama na mambo mengi.
Hapana.
Sasa unajua Juni, hata kibarua ambacho ninacho naenda ile kanisa yao naenda kuivamia, hakutakuwa na kitu chochote pale, na uwaambie naenda.
Mbona hayamuniruhusu?
Sitaki wakuumize.
Najua utawaambia
Huyu hata anafaa
Wabaya.
wala
Ni wabaya.
afungwe hizi midomo zake.
haina tatizo, haina tatizo,
Shiro, Shiro ni nini? Na unakaa hapo uko umeseto.
Tafadhali daktari usiende.
Unakaa hapo unakalisha nini hapo? Tunafaa kuwa tumenyonga huyu
wala siogopi.
Sasa huyu nitamfanya nini mimi?
mama.
Hata nashindwa cha kumfanya kwa sababu nikimwangalia hivi kwanza Masi, nikifikiria venye huyu mama mambo yenye
Wewe unaona ameua wazazi, ananiulia mtoto, alikuwa aniue kukutumia wewe.
Kuna kitu nataka.
amenipitishia mpaka saa hii ati saa hii ndio najielewa wakati nimepitia magumu.
Uende uchome hizo vitu zote.
Wewe nawe kila kitu unataka, kila kitu unataka, sio hata wewe nawe unaweza ukachoma.
Yaani wewe baada ni kama unalima shamba unangojea
Enda uchome hizo vitu zote.
Hata hawezi omba msamaha huyu mama.
wengine wavune.
Ni nini mnangojea Shiro? Huyu mama shida yake ni nini? Shida huyu mama ni nini?
Juni, mwambie wasimpige mama.
Nyonge huyu. Daktari ama nimmalizie huyu.
Nilikuwa nakwambia wewe, nilikuwa nakwambia na wewe
Wacha nimmalizie.
Shiro,
huwezi sikia.
Nimalizie huyu wewe.
Juni, wakataze hao.
Nilikuwa nakwambia kitu na uone mambo yenye tunapitia kwa sababu ya huyu mwanamke.
Ama
Musije mkajifanya hicho.
ngoja mimi nimalize huyu.
Shiro ni wewe, acha ujinga.
Wewe. Nyonge huyu.
Wachaneni kile ambacho mnakifanya.
Kama mkimuua.
Wacha akufe huyu, atafai kuishi.
Kuja keti, kuja keti hapa Shiro. Keti hapa. Wacha mambo mengi.
Mimi nilikuwa nafikiria ni mwanamke mzuri, kumbe ni shetani.
Kuja keti hapa. Unafikiria mwanamke mzuri na umekula pesa naye. Mketi chini. Unajua Juni, mimi hapa watakafanya shida wapate kotini wenyewe.
Sasa mkiua mtafanya aje?
Unajua koti haitafuatilia laana. Koti itasikiza yule ambaye alikuja kushtaki, sio yule ambaye amekuja kufanya ni kwa ajili ya revenge. Kwa hivyo hapa mkamuua nyinyi mtafungwa Juni, mtafungwa korokoroni.
Mimi nitawaangalia tu. Hata nimechoka.
Haya,
Usiniite jina yangu, unanijua, unanijua, unanijua. Usijaribu kuniita.
Naomba msamaha.
Usamehewe na nani? Msamaha itarudisha mtoto wangu, itarudisha wazazi wangu.
Haya,
Kijana na kijana
Mimi hata sitaki kijana wako, sitaki, sitaki.
naomba tu, naomba tu tuwe na utulivu, tuwe na utulivu.
hata hairudi.
Hiyo boma hata siwezi nikarudi.
Rudi vile.
Kumaanisha hata ilikuwa ili kuniforce niolewe na kijana wako na wanda ulikuwa unanitesa hivi.
Lakini kuna kitu little title deed ziko na watoto wako.
Juni, Juni, ambia Monica aongee polepole, mwambie aongee polepole.
Title deed ziko na watoto wako.
Hii chuki ilitoka wapi?
Daktari, mwelewe.
Mm.
Title deed zake ni ziko na watoto wangu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Niliandikisha uongo.
Tulitoka kwa hiyo nyumba kama hatuna kitu.
Watoto tunawachukia hao.
Kabla ukuje nilikuwa nimeshatoa kila kitu.
Watoto innocent wenye hata hawakuwa wanaenda shule wanajua documents aje? Watajua documents aje? Usitoe kwenye ziko.
The only thing that I can help you, Monica, with ni urudi kwa boma yako.
Nirudi kwa boma gani? Uko kwenye
Utanyamaza vile.
Daktari.
ushaharibia sistangu, ushaniharibia, ushalala na huyo kijana wako, unataka nirudi hapo kwa
Ndio,
Hawakulala pamoja.
nini?
mwambie yule azungumze polepole.
Hawakulala aje? Ni wewe unajua.
Daktari, sisi tumemaliza.
Mi hata
Mimi najua, sinakwambia.
Wewe unataka kucontrol.
naona kelele ipo hapa zaidi. Juni, mi hata nitaondoka, chukua hili hapa.
Kiupe
Nimalizane.
Mtapiga kelele, mtatueleza.
Mtaniambia.
Shiro.
Maana sasa.
Sasa huyu mama tunaweza mfanyia nini sasa?
Ongeeni. Ongeeni guys, subscribe, like, comment and share. Love you so much. Bye. Cut.